Katika zile faradhi 13. Hivyo basi leo tunaiangazia faradhi ya tatu katika faradhi 13 za sala. Asema athalithu, ya tatu, alqiyamu fil fardhi lilqadiri. Athalithu, tatu, alqiyamu ni kusimama wima. Alqiyamu ni kusimama wima, kwamba hiyo ni fardhi miongoni mwa zile fardhi 13, na makusudio hapo ni kwa maana ya ndani ya sala ya fardhi, ndani ya sala ya fardhi, kwa maana sala ikiwa ni ya sunna, kusimama wima kunakuwa sio nguzo, kwamba anaweza mtu anayeweza kusimama wima akasali kwa kuketi. Sawa. Kwa hivyo akasema alqiyamu ni kusimama fil fardhi, ndani ya sala ya fardhi, katika sala ya fardhi. Hilo ni kwa nani? Akasema lilqadiri, kwa mwenye kuweza, mwenye kusali ambaye anaweza kusimama na akawa anasali sala ya fardhi, basi faradhi ya tatu katika sala yake ni kusimama wima, kwa maana muda wa kuwa anaweza kusimama hakuna khiari kwake, kwa sababu hilo jambo la kusimama ni fardhi, na fardhi mwenye kusali akiiacha ni kwa maana ya sala yake kuwa imeharibika. Kwa hivyo akasema kusimama huko lilqadiri, kwa mwenye kuweza kusimama. Akasema wayushtaratu, na kuna shartiwa katika huko kusimama, nasbu faqari dhaharihi, kunyoosha uti wa mgongo wake. Nasbu faqari ni kunyoosha uti dhaharihi wa mgongo wake. Muda wa kuwa anaweza kusimama sawasawa, akiingia katika sala ya fardhi, basi fardhi ya tatu ni kusimama kwa kunyooka, kwa kuunyoosha uti wake wa mgongo. Nasbu fakari dhaharihi, kunyoosha uti wake wa mgongo. Huyo ni mtu anaweza. Akasema fa in lam yaqdir, ikiwa hakuweza. Fa in lam yaqdir, ikiwa hakuweza. Hakuweza nini? Hakuweza kusimama wima, kwamba anasali sala ya fardhi, lakini kwa sababu miongoni mwa sababu akawa yeye hawezi kusimama wima. Huyu bana anatoa maelekezo ya kisharia, anasema waqafa munhaniyan. Waqafa atakuwa amesimama, munhaniyan, hali ya kuwa ni mwenye kupinda, hali ya kuwa ni mwenye kuinama. Anachokusudia fa in lam yaqdir ni ikiwa hakuweza kunyoosha uti wake wa mgongo. Napatikana mwanadamu katika mazingira tofauti, mwingine kuwa hawezi kunyoosha uti wake akawa amesimama wima sawa sawa. Basi fa in lam yaqdir, ikiwa hakuweza kunyoosha sawa sawa uti wake wa mgongo, waqafa munhaniyan, tasimama hali ya kuwa ni mwenye kupinda. Maana yake kusimama anaweza, lakini kunyoosha uti wa mgongo hawezi. Je, afanyeje? Akae? Hapana, asimame hivyo hivyo. Waqafa munhaniyan, tasimama hali ya kuwa ni mwenye kuinama, ni mwenye kupinda. Na sema haijalishi ikiwa amepinda kwa mbele au kwa nyuma au kwa kuliani au kwa kushotoni, ili mradi nini? Panaelezewa uzito wa faradhi ya kusimama wima ndani ya sala ya faradhi. Akasema fa in lam yaqdir, ikiwa hakuweza kunyoosha uti wa mgongo, hakuweza na kusimama hali ya kuwa ni mwenye kupinda pia hakuweza. Fa in lam yaqdir, na ikiwa hakuweza, basi qaada, sasa ataketi. Qaada, sasa ataketi. Akiketi akasema warakaa muhadhiyan, na tarukuu hali ya kuwa ni mwenye kuashiria, hali ya kuwa ni mwenye kuelekezea. Fa in lam yaqdir, ikiwa hakuweza kusimama, qaada, ataketi, maana atasali sala ya fardhi hali ya kuwa ni mwenye kuketi. Sasa kuketi ndiyo kuketi. Kuketi chini sawa, kuketi kwenye kigoda sawa, kuketi kwenye kiti sawa, ili mradi qaada, ataketi. Wa rakaa, na ukifika muda wa kurukuu, rakaa muhadhiyan, tarukuu hali ya kuwa ni mwenye kuelekezea au kuashiria jabhatahu, paji lake la uso, kudama rukubataihi, mbele ya magoti yake mawili. Anaisali faradhi hali ya kuwa ni mwenye kuketi. Sababu ya kuketi ni kwamba yeye hawezi kusimama. Maneno haya yanamaanisha kwamba ikiwa anaweza kusimama atasimama. Sipemeleka eh? Anaweza kusimama atasimama, hawezi kwenda chini, hawezi kwenda chini. Kwa maana nini? Ima kurukuu au kusujudu. Aweza sasa akawa amesimama kwenye kisimamo, ukifika huo wakati wa kwenda kwenye kurukuu au kusujudu akaketi. Sipameleka eh? Akaketi. Na tunaona pengine baadhi yetu husali wakiwa wamesimama, lakini nyuma yake kuna nini? Kuna kiti. Ukifika muda watu wanakwenda chini, yeye anaishia wapi? Kwenye kiti. Rukuu yake ndio hiyo anayoielekeza, warakaa muhadhian, na atakuwa amerukuu hali ya kuwa ni mwenye kuelekeza au kuelekezea jabhatahu, lile paji lake la uso, kudama rukubataihi, mbele ya magoti yake mawili. Sawa. Akasema wal afdalu, na iliyo bora zaidi, wal afdalu, na iliyo bora zaidi, an yuhadhia maudhia sujudihi. Yeye anasali akiwa ni mwenye kuketi, sawa. Sasa kwenye kurukuu, iliyo bora zaidi an yuhadhia, ni kule kuelekezea lile paji lake la uso, maudhia sujudihi, ile sehemu yake ya kusujudia. Sawa. Nyuma yake amesema ataelekezea paji lake la uso, sawa, kwenye nini? Magoti yake mawili. Lakini al afdal, iliyo bora zaidi ni an yuhadhia maudhia sujudihi, ni kuielekezea ile sehemu ya kusujudia kwake, ya kusujudia kwake. Akayarudia magoti mawili akasema, wahuma, nayo hayo magoti mawili, ala wizani, wahuma, nayo hayo magoti mawili yapo ala wizani rukui lqaimi, yapo katika uzani wa rukuu ya mwenye kusimama wima, yapo katika uzani wa rukuu ya mwenye kusimama wima. Uzani hapo kwa maana ya usawa, eh? Yani yapo katika usawa wa rukuu ya mwenye kusimama wima. Ukiangalia haya mabusati yetu hapa, kwa kuwa yana muda, si ndio? Utaona kuna alama nyeupe hapa, mstari mweupe unaonekana, eh? Ukiangalia unaona ule mstari mweupe unakwenda kule, acha huo wa kusimamia mbele ya ule wa kusimamia, yale ndio magoti. Umepatikana ule mstari kwa sababu ya magoti yetu sisi wenye kuswali, kwamba ukiteremka kwenda wapi? Kwenye kusujudu, ndio magoti yanafikia huo usawa, tunaona mstari huo mweupe, sipameleka, eh? Sasa kama amekaa mtu ndo magoti yanakuja mpaka hapo. Kama ameketi magoti yanakuja usawa huo tunauona mstari mweupe, magoti yamegonga hapo mpaka yametengeneza nini? Mstari huo mweupe. Sasa anasema huu mstari mweupe tunaouona huu wa magoti upo katika wizani rukui lqaimi, upo katika usawa wa rukuu ya mtu mwenye kusimama wima. Sipameleka. Pale anapokuwa akasimama akainama kurukuu, sawa, basi usawa ule ndio usawa wa yale magoti ya yule mwenye kusimama wima. Wahuma, na hayo magoti mawili yapo ala wizani, katika usawa rukui lqaimi, wa rukuu ya mwenye kusimama wima, fil muhadhati, katika kule kuelekezea, katika kule kuelekezea. Kwa hivyo ambaye ameketi anasali kwa kuketi, akifika muda wa kufanyaje? Wa kurukuu, sawa, aufuate usawa huo wa mstari tunauona wa magoti, si pameleka, eh? Aufuate usawa huo katika kuelekezea nini? Paji lake la uso, sawa. Haya, akasema fa in lam yaqdir, ikiwa hakuweza. Fa in lam yaqdir, ikiwa hakuweza. Hakuweza nini? Kukaa pia hakuweza. Aliambiwa asimame, akashindwa kusimama, kaambiwa atasali hali ya kuwa ni mwenye kuketi, sawa. Sasa fa in lam yaqdir, ikiwa hakuweza, sasa na kuketi nako pia hakuweza, sawa. Maneno haya yatupelekee kuona uzito wa ibada ya sala, uzito wa ibada ya sala ambayo tunapatikana katika sisi wale ambao uzito huo hatuufahamu, kiasi mtu akipata tatizo kidogo na swala kaacha. Bwana, swala vipi? Na udhuru. Sasa udhuru wenyewe ni wa kupanga yeye mwenyewe. Adharu salati ithnani, nyudhuru za sala ni mbili: annaumu, kulala, wanisiani, na kusahau. Sawa. Sasa kuona kuumwa si ndio jambo kubwa, haimo katika nyudhuru za sala. Maana yake ni kama sala ni ibada, inatakiwa kutekelezwa namna iwavyo, namna iwavyo, kwa namna itakavyo mwezekania huyo muhusika. Ilitosha hapa ambiwe kama hawezi kusimama basi aache mpaka atakapoweza kusimama.
Akae asali kwa kukaa. Kama na kukaa hawezi, basi hiyo shida yake kubwa tena, aache kusali, amna. Sijui umeeleka. Fa in lam yaqdir, na ikiwa hakuweza, hakuweza nini? Hakuweza pia kusali kwa kuketi. Sawa, swala iko pale pale, wajibu wa kusali uko pale pale. Anasema ittajaa, atalala ubavu. Ittajaa, atalala ubavu. Lile neno ittajaa peke yake likitajwa bila nyongeza, maana yake ni kulala ubavu. Sawa. Ubana kulifafanua zaidi asema ittajaa ala jambihi, kwamba atalalia ubavu wake, atalalia ubavu wake. Sawa. Akasema wal aimanu, na wakulia, ubavu wa kulia, afdalu, ndio bora zaidi. Yule aliyeshindwa kusali kwa kuketi atasali kwa kulala ubavu, na kwa sababu ana ubavu wa kulia na wa kushoto, maneno yanasema wal aimanu, na ubavu wa kulia, afdalu, ndio bora zaidi. Asali hali ya kuwa ni mwenye kulala kwa ubavu wa kulia. Yule anayesimama anasimama akiwa ameelekea wapi? Kibla. Na yule mwenye kuketi anaketi akiwa ameelekea kibla. Na huyu mwenye kulala pia anatakiwa alale akiwa ameelekea kibla. Kwa hivyo alalie ubavu wa kulia ndio bora zaidi. Sasa huyu akilalia ubavu wa kulia, maana yake kichwa chake kiwe upande wa mashariki, miguu yake ielekee upande wa magharibi. Anakuwa amelalia ubavu wa kulia na ndio ameelekea wapi? Upande wa kibla. Tuko pamoja eh? Fa in lam yaqdir, na ikiwa hakuweza kusali kwa kuketi, ittajaa, atalala. Atalala namna gani? Ala jambihi, atalalia ubavu wake. Wal aimanu, na wakulia, afdal, ndio bora zaidi. Sawa. Maneno ya mbele kasema fa in lam yaqdir istalqa, si ndio? Lakini ilivyo kimaelezo ni kwamba fa in lam yaqdir, sawa, ikiwa hakuweza, manake hakuweza kulalia ubavu gani? Wa kulia, fal aisar, atalalia ubavu wa kushoto. Maneno hayo hapo hayapo, sipaweleka eh? Lakini anatakiwa afahamike hivyo. Yule aliyeshindwa kusali kwa kuketi tasali kwa kulala. Ubavu bora kuulalia ni wa kulia. Sasa maneno ambayo hapa yanakosekana, ikiwa hakuweza nini? Hakuweza kusali kwa kulalia ubavu wa kulia, maneno yatasema fal aisar, basi wa kushoto. Tasali kwa kulalia ubavu wa kushoto. Alipolalia wa kulia, kichwa mashariki, miguu magharibi. Sasa akilalia ubavu wa kushoto, kichwa kinakuwa wapi? Magharibi, miguu inakwenda mashariki, ndo anakuwa amelalia ubavu wa kushoto na ameelekea upande wa kibla. Uzito na umuhimu wa nini? Wa ibada ya sala tano. Maneno yanasema Uislamu wote uko ndani ya sala. Uislamu wote uko ndani ya sala. Na nguzo kubwa ya Uislamu baada ya shahada mbili ni sala. Sipameleka eh? Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sala, faman aqamaha, yule ambaye ameisimamisha, faqad aqama dina, huyo ndio amesimamisha nini? Dini. Waman hadamaha, na mwenye kuivunja sala akawa hajaisimamisha, faqad hadama dina, huyo ameivunja dini.
Sasa waona tunayoishi tunapatikana watu wengi hawasali, lakini ni nani? Ni Waislamu, si ndio? Lakini wana maneno yanasema wale dini wameivunja. Sawa, kwa maana kwao dini haijasimama namna itakikanavyo. Aya, akasema fa in lam yaqdir, ikiwa hakuweza, manake hakuweza kusali kwa kulala ubavu, istalqa, atalala chali. Istalqa, atalala chali. Inasema atalala kichali chali, wengine wanasema atalala kingali ngali, lugha hizo za Kiswahili. Basi istalqa, atalala chali. Sasa tofauti na mwenye kulalia ubavu wa kulia na yule mwenye kulalia ubavu wa kushoto, akisali kwa kulala chali, miguu yake itaelekea kibla, miguu yake itaelekea kibla. Sawa. Kichwa kitaelekea wapi? Tunaita upande wa kusini, Kwa sisi jiografia yetu upande wa kusini, kwa maana sio dunia nzima, upande wa kusini, sibeleka Ata miguu ataielekeza kibla, kichwa kitakuwa kimeelekea upande wa kusini kwa munasaba wa jiografia yetu sisi. Sawa. Mfano wa vile tunavyomlaza ndugu yetu aliyefariki. Sawa. Muislamu akifariki anawekwa kwa kulazwa chali. Sawa. Kulazwa kwake chali inatakiwa miguu iwe imeelekea kibla na kichwa imeelekea upande wa kusini kwa sisi jiografia yetu inavyotaka. Sawa. Na hiyo ni moja katika fiqhi za janaiz. Sawa. Ukipita katika fiqhul janaiz, moja ni kwamba mtu akifariki au Muislamu akisha fariki alazwe kuelekea kibla. Kwa nini akishafariki? Kwa sababu kuna kabla ya kufariki. Kabla ya kufariki mwana Muislamu anatakiwa alazwe kuelekea kibla kwa ubavu. Sipameleka? Haja fariki. Kuna mtu anaonekana kidalili yupo katika ulevi wa umauti, yupo katika nyakati za mwisho mwisho, basi wale walio naye wanatakiwa wamlaze akiwa ameelekea wapi? Upande wa kibla. Kwa hiyo analazwa ubavu. Tumeona hapa ubavu ikiwa wa kulia, kichwa ni huku, miguu ni huku. Ikiwa wa kushoto, kichwa ni huku, miguu ni huku, ili aondoke duniani akiwa ameelekea upande mtukufu. Upande mtukufu ni upande wa kibla. Sawa. Sasa kishafariki, akishafariki maelezo yanageuka. Maiti hawezi kuwekwa kwa kulazwa ubavu, bali anawekwa kwa kulala chali. Sasa yeye aliyelazwa chali ile ameelekea kibla, ndio miguu sasa inakuwa imeelekeza kibla na kichwa kimeelekeza upande huo. Sawa. Kwa hiyo sasa sisi wakati mwingine bwana kule twende kule bwana, ndugu yetu Mwenyezi Mungu amemchukua, ndio mwanzo mwanzo jambo limetokea, si ndio? Kwa hiyo ukifika cha kwanza unaangalia huyu bwana kalazwa sawa sawa, si kesha fariki, kalazwa sawa sawa sawa, sababu kuna watu wengi hawajui hiyo habari. Unakwenda kuta mtu kalazwa sivyo ndivyo. Kwa hivyo ndio kwanza tupindue, tuweke hivi, fanye hivi, fanye hivi, sawa, ili awe ameelekezewa upande wa kibla. Sasa isije kiakili kwamba sasa mtu akilala chali miguu ikaelekea kibla, sasa wewe ukaelekea kibla ukaelekea darini, simepaelewa hapo? Ukaelekea kibla ukaelekea darini. Sasa haya ni masala ya kisharia, si imeleka eh? Yaani akili haipati nafasi katika masala ya kisharia. Yule aliyelala chali, vile alivyolala chali miguu ikaelekea kibla, ndiyo anahesabika kisharia ameelekea kibla.
Kwa ile sura kwamba lao atanyanyuliwa kuwekwa kitako, atakuwa ameelekea wapi? Kibla. Nadhani pameeleweka eh? Aya, na ndivyo hivyo pia hiyo habari ya yule mtu ambaye yupo katika nyakati za mwisho mwisho kulazwa kwa ubavu, sawa? Ndivyo hivyo tunavyoambiwa sisi tunapotaka kulala, basi tulale kwa ubavu wa kulia tukiwa tumeelekea upande wa kibla. Si pameleka eh? Naenda kulala bwana, basi lale kwa ubavu wa kulia, ndio sunna. Uwe umeelekea kibla, ndio sunna, sawa. Usingizi ukisha kuchukua tena, usingizi ni nusu ya umauti. So usingizi kuja kustuka, ulielekea kibla, hujaelekea tena wapi? Kibla. Panapozingatiwa ni wakati ulipoanza kulala, ulikuwa umeelekea kibla. Kama ilivyoambiwa ni sunna kutawadha wakati wa mtu kutaka kulala. Sasa anaenda kulala, usingizi ukishamchukua, udhu si haupo. Hukumu ni kwamba alilala akiwa na udhu, si mameleka eh? Aya. Kwa hivyo anasema istalqa, atalala chali na atasali kwa kulala chali. Sasa huyu alala chali anasema wa yarfau, umekuja yarfau au yurfau? Wa yarfau ra'sahu, na atanyanyua kichwa chake. Amelala chali, miguu yake imeelekea kibla, basi wayarfau ra'sahu, na atanyanyua kichwa chake bishaiin, kwa kitu. Maana ni kitu chochote, inawezekana ikawa ni mto wa kulalia, lakini inawezekana mto haupo ikawa ni kingine chochote. Akarundika nguo pale, akanyanyua kichwa, akaweka kitu kingine, akanyanyua kichwa. Wayarfau ra'sahu, na atanyanyua kichwa chake bishaiin, kwa kitu, kitu chochote. Sawa. Kwa maana nini? Kwamba apate ile kuwa yeye amelala chali, lakini kichwa kikiwa kimenyanyuka ni kama macho yake yanaelekea, yanatazama wapi? Upande wa kibla. Sawa. Akasema wayumiu birasihi, huyu bwana ambaye sasa ameshindwa kusimama, akashindwa kuketi, akashindwa kulala ubavu, sasa amelala chali, amenyanyua kichwa. Huyu yumiu ataashiria birasihi, kwa kichwa chake. Kwako imekuja wayumi. Ni masala ya sarfa. Hamza katika sarfa ni harfu ya illa, inaweza ikawepo, inaweza ikageuka kuwa ni harfu. Sawa. Kwa hiyo ikija wayumiu na ikija wayumi ni mamoja. Sawa. Aya, kwa hivyo imekuja wayumi, si ndio? Aya, wayumi na ataelekezea birasihi, kwa kichwa chake, lirukui wasujudi, kwa ajili ya nini? Kurukuu na kusujudu. Kwa maana huyo ni mtu anaweza kulala tu, sijieleka eh? Hawezi kunyanyuka akaketi. Sawa. Kwa maana kama anaweza kunyanyuka akaketi, hawezi kulalia ubavu wa kulia wala kushoto, amelala chali, anaweza kunyanyuka. Ukifika wakati wa rukuu atanyanyuka kuketi, wakati wa kurukuu na kusujudu. Huyu sasa hawezi. Kwa hivyo wayumi, na ataashiria birasihi, kwa kichwa chake, kwa ajili ya nini? Lirukui wasujud, kwa ajili ya kurukuu na kusujudu. Sawa. Ule muda kichwa chake kimetulizana juu ya kile alichowekea, unachukuliwa ule muda ndio sawa sawa na mtu aliosimama wima. Kwa hivyo ina maana pale anasoma vinavyohusiana na visomo vya wima, kusoma Fatiha, kuitikia amin, kama kuna kusoma sura akaisoma. Baada ya hapo kinachofuata ni nini? Ni kwenda rukuu. Yeye yuko amelala chali, sawa. Kwa hivyo ataelekezea kwa kichwa chake vile kilivyoegama, atakinyanyua zaidi kidogo, ndio ameelekezea kwamba hii ndiyo kurukuu.
Nadhani pameleka eh? Akasema huyu bana, wa imauhu, na kule kuelekezea kwake, lisujudi, kwa ajili ya kusujudu, akthar, kutakuwa ni zaidi, kutakuwa ni zaidi. Yaani kichwa kile akikipinda kidogo inakuwa ni rukuu, akikirudisha pale pale ndio itidali, atakipinda atakielekezea zaidi ndio itakuwa ni sawa sawa na nini? Na kusujudu. Sawa. Wa imauhu, na kule kuelekezea kwake, lisujudi, kwa ajili ya sujud, akthar, utakuwa ni zaidi kuliko kuelekezea kwake kwa ajili ya nini? Ya rukuu. Nadhani pameleka. Aya, tuadhini kabisa. Akasema wa imauhu lisujudi, na kule kuashiria kwake kwa ajili ya sijida, akthar, kutakuwa ni zaidi, qadra imkanihi, kwa kiasi cha kumkinika kwake. Qadra imkanihi, kwa kiasi cha kumkinika kwake, maana yake kwa kiasi cha kuwezekana kwake. Fa in lam yaqdir, ikiwa hakuweza. Fa in lam yaqdir, ikiwa hakuweza. Hakuweza nini? Hakuweza kuashiria kwa kichwa chake. Anasali kwa kulala chali, kichwa amenyanyua kwa kitu, lakini hana uwezo wa kile kichwa kukitumia kuashiria kwamba hii sasa ndiyo rukuu na hapa ni itidali na kwamba hii sasa ndiyo sijida. Sawa, anafanyaje? Akasema fa in lam yaqdir, na ikiwa hakuweza, yani hakuweza kuashiria kwa kichwa chake, au maa bitarfihi, taashiria kwa macho yake, au maa bitarfihi, taashiria kwa macho yake. Naiona swala hiyo eh? Taashiria kwa macho yake. Hai, anafanyaje sasa? Huyu anaashiria kwa macho na yeye amelala chali, anajalia yale macho yake kwamba akiangalia dari sawa sawa ndiyo kisimamo. Sipameleka eh? Macho yake akiwa anaangalia darini moja kwa moja, hapo anajalia kuwa ndio nini? Ndio yupo kwenye kisimamo, mahala pa kusoma Fatiha na kuitikia amin, na kama kuna sunna kusoma sura na kusoma sura. Baada ya hapo ni nini? Ni kwenda rukuu. Kwa hivyo macho ambayo alikuwa ameangalia hapa sawa sawa, anayatoa anayapeleka, si imeleka vizuri, anayapeleka usawa ule. Maana yake hiyo sasa ndio nini? Ndio rukuu. Macho yake au kwa kutumia macho yake anaashiria kurukuu. Baada ya rukuu inakuja nini? Itidali. Kwa hivyo anarudisha tena macho pale sawa sawa, kwamba sasa hii ni nini? Ni itidali. Baada ya itidali ni sijida, anayapeleka mbali zaidi. Mwanzo aliangalia pale, si ndio? Ikawa ndio nini? Ndio rukuu. Sasa anayapeleka mbele zaidi kwamba hii sasa ndiyo sijida. Simeleka eh? Kashindwa kusimama, kashindwa kuketi, kashindwa kulala ubavu wa kulia, kashindwa wa kushoto, sawa, kalala chali. Katika kulala chali kashindwa kuashiria kwa kichwa chake. Sasa anasema au maa bitarfihi, ataashiria kwa macho yake. Tunaziona hizo, ikiwa hakuweza, ikiwa hakuweza, yaani hakuna kuachiwa kwamba basi asisali, hakuna. Inakuja tena nyingine, fa in lam yaqdir, ikiwa hakuweza. Hakuweza nini sasa? Yaani hata ile kuashiria kwa macho pia sasa hakuweza. Bana anasema ajral arkana, atazipitisha zile nguzo za sala ala kalbihi, kwenye moyo wake.
Ajral arkana, tazipitisha nguzo za sala, ala qalbihi, kwenye moyo wake. Huyu ni mgonjwa wa kiasi gani? Ni mgonjwa sana, si ndio? Lakini bado anatakiwa aswali. Vipi sisi tukiwa na malaria kidogo hatuswali? Si pameleka eh? Ni mgonjwa mno, anapitisha nguzo wapi? Moyoni. Yaani kupitia moyo wake aseme nao moyo wake kwamba hapo ni kiamu, some Fatiha, aitikie amin, asome na sura, aongee na moyo wake kwamba sasa ni rukuu, sipeleka, alete nini? Tasbihat za rukuu, aongee nao kwamba sasa ni i'tidal, sawa, afanye mambo ya kwenye i'tidal, auambie moyo wake kwamba sasa ni sijida ya kwanza, kisha sasa ni kikao kati ya sijida mbili, kisha sasa ni sijida ya pili. Sawa. Ajral arkana, atakuwa amezipitisha nguzo za sala, ala kalbihi, kwenye moyo wake. Kigezo ni nini sasa? Kigezo ni akili timamu na kubale. Sipeleka uzuri, ni akili timamu na kubale. Muda wa kuwa Muislamu ameshabale na muda wa kuwa akili yake ni timamu, hana udhuru wowote wa kuacha kutekeleza ibada ya sala. Nadhani tuko pamoja. Haya, maneno ya mwisho katika kuimalizia hii faradhi ya tatu amesema wayatanaffalu alqadiru qa'idan, wayatanaffalu, na atasali sunna. Maneno ya nyuma yote yalikuwa ni faradhi, sawa. Wayatanaffalu, na atasali sunna, sawa. Alqadiru, yule mwenye kuweza kusimama wima, yani mwenye kusimama wima, mwenye uwezo wa kusimama wima, yanapokuja masala ya kusali sunna, sijimeleka eh? Basi anaweza kusali sunna kwa kuketi. Wayatanaffalu alqadiru qa'idan, na atasali sala ya sunna alqadiru, yule mwenye kuweza kusimama atasali qaidan, atasali hali ya kuwa ni mwenye kuketi kitako. Kusimama anaweza, lakini anaweza kuisali sunna hali ya kuwa ni mwenye kuketi kitako, sawa. Lakini si hivyo tu, akasema wal mubtaji, sawa, wa muttajian, na pia anaweza yule mwenye kuweza kusimama na pengine na kuketi anaweza kuisali sala ya sunna muttajian, hali ya kuwa ni mwenye kulala ubavu. Kusimama anaweza, kuketi anaweza, anaweza kuisali sunna hali ya kuwa ni mwenye kulala ubavu. La mustalqiyan, sio mwenye kulala chali. Yani anaweza kuisali sunna kwa hali ya kwa kuketi, anaweza kuisali sunna kwa kulala ubavu, lakini sharia haimruhusu kusali sunna kwa kulala chali. Ni nani huyo? Ni mtu anaweza kusimama, sawa, anaweza kusimama. Sasa katika hali hiyo ambayo yeye kusimama anaweza, lakini akasali kwa kuketi, kuketi anaweza akasali kwa kulala ubavu, akasema wayaqudu lirukui wassujud, huyu aliyesali kwa kulala huyu ataketi kwa ajili ya kurukuu na kwa ajili ya kusujudu. Kwa hiyo kule kulala kumewakilisha nini? Kisimamo. Nadhani pameleka eh? Kumewakilisha kisimamo. Atasoma akiwa amelala ubavu Fatiha, aitikia amin, atasoma na sura. Sasa kurukuu anabidi aketi kwanza, akishaketi atarukuu, Kwa kuketi, atarudi itidali akiwa ameketi, atakwenda sijida akiwa ameketi. Nadhani pameleka. Kisha anarudi rakaa ya pili, anajilaza tena, ndio rakaa ya ngapi? Ya pili. Lakini ni sala gani? Ni sala ya sunna. Na anazungumziwa nani? Anazungumziwa mwenye kuweza kusimama. Sasa mtu anasema sasa faida yake nini? Kama kusimama anaweza, si asimame tu, si ndio hivyo? Faida yake nini? Sharia haileti jambo ila kuna hikma ndani yake. Ameleka. Swala ya sunna si khiari, ukitaka utaswali, ukitaka utaiacha. Lakini ukiswali si kuna fadhila, ukiacha si unapoteza. Sasa mtu anaweza katoka kazini taabani, ushaelewa ile fardhi, kwa sababu ni lazima asimame, ndio kasimama. Alipomaliza fardhi kakaa, kakaa, ndio kakaa. Sasa je, aache kabisa sunna kwa sababu anafikiria kunyanyuka jinsi alivyo choka, yuko taabani? Sala ya sunna anaweza kuisali akiwa ameketi, japokuwa kusimama anaweza, na anaweza kuisali akiwa amelala ubavu, japokuwa kusimama anaweza, na kuketi anaweza. Nini maana yake? Asipoteze zile fadhila za kutekeleza ibada ya sala ya sunna. Pameleka eh? Lakini sasa kuna angalizo. Angalizo ni lipi? Anasema wa ajrul qa'idi alqadiri nisfu ajril qa'im. La kujua ni kwamba wa ajrul qa'idi, malipo ya mwenye kuketi, sala ya sunna, malipo ya mwenye kuketi, alqadir, mwenye kuweza. Kuweza nini? Kusimama. Yule ambaye anaweza kusimama lakini akaamua kusali kwa sala ya sunna kwa kuketi, Bwana anasema wa ajrul qa'idi, na malipo ya yule mwenye kuketi katika kusali sunna, alqadir, ambaye ni mwenye kuweza kufanyaje? Kusimama, malipo yake nisfu ajril qa'im, ni nusu ya malipo ya mwenye kusimama wima. Sunna ile ile, mmoja anaswali akiwa amesimama, mwingine anaweza kusimama lakini anaiswali akiwa ameketi. Basi huyu aliyeketi hali ya kuwa kusimama anaweza, malipo yake ni 50% ya huyu aliyeswali kwa kusimama. Sipameleka hapo. Wa ajrul qa'idi, na malipo ya mwenye kuketi katika kusali sunna. Yupi? Alqadir, mwenye kuweza kusimama akasali kwa kuketi, malipo yake nisfu ajril qaimi, ni nusu ya malipo ya mwenye kusimama. Huyo wa kwanza. Mwingine alikuwa ni nani? Mwenye kulala ubavu. Akasema wal muttaji'i, na yule mwenye kulala ubavu, yani malipo ya mwenye kusali sunna kwa kulala ubavu, hali ya kuwa kusimama anaweza, asema nisfu ajril qaidi, ni nusu ya malipo ya mwenye kuketi. Kwa mwenye kusimama itakuwa ni kiasi gani? Robo. Si pameleka eh? Nusu ya malipo ya mwenye kuketi, na kwa maana hiyo ni robo ya malipo ya mwenye kusimama. Nadhani pameleka. Sasa hawa wanaoambiwa malipo ni nusu, malipo ni nusu, sababu yake ni kwamba kusimama wanaweza, lakini sunna sharia inaruhusika kuisali kwa kukaa, wakaamua kusali kwa kukaa au kwa kulala. Ndio maneno haya yanafanya kazi. Vipi sasa mtu yeye kusimama hawezi? Ameeleka sijui, kusimama hawezi, au yule ambaye naye amesali kwa kulala hata kuketi hawezi. Malipo ya yule ambaye hawezi kusimama akasali kwa kuketi, malipo yake ni sawa sawa na yule mwenye kusimama. Malipo ya yule mwenye kuisali sunna kwa kulala ubavu, hali ya kuwa kusimama hawezi, kuketi hawezi, malipo yake ni sawa sawa na yule mwenye kusali sunna kwa kusimama. Ipameleka mabani. Hicho ndio kituo cha kipande chetu cha leo. Allahu wa rasuluhu a'lam.